Katika tamasha kubwa la kitaifa, tamasha la harusi za Kizanzibari limepewa jina la Zanzibar Wedding Festival. Linafanyika hapa katika hoteli hii ya Park Hyatt, miongoni mwa tamasha ambalo linaenzi utamaduni wa Kizanzibari.
Hii hasa ni fikra hii tumekuja mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Dully Smart kutafuta mbinu za kuweza kuwasaidia hasa wajasiriamali wa kike ambao ndo wengi sana wao. Of course hichi ni kisiwa, bila shaka ni kisiwa cha blue, kinakwenda katika uchumi wa blue. Zanzibar ina fursa kubwa sana katika mambo mengi, na tumetazama wakina mama, watu wa Zanzibar wanapenda nini. Watu wa Zanzibar mahodari sana kwa kufanya harusi. Harusi zamani, ikianza harusi inaanza na ngoma ya bomu, na sisi tunafuata vile vile masharti ya wazee.
Huu ni utamaduni wenyewe wa ngoma hii ya bomu. Kama unavyoona wakazi wa hapa huicheza ngoma hii na vizuri kabisa. Taratibu ni kuendelea kudumisha utamaduni huu katika tamasha kubwa la Zanzibar Wedding Festival ambalo linafanyika hapa.
Kwanza najisikia furaha sana kwa sababu kitu cha kwanza nimekuwa mimi ni mmoja kati ya balozi ambaye wa Zanzibar Wedding Festival hii 2021. Last year sikupata hiyo nafasi, mara hii nimepata hiyo nafasi, so nimejisikia vile vile furaha na nimejisikia faraja vile vile kwa kunipa nafasi, na hasa nafasi hii imetokea hapa nyumbani kwetu. Maana halisi ya kufanya Zanzibar Wedding Festival, labda leo nikiongea ile maana kuu. Maana kuu ni kuonyesha kuwa Zanzibar tuna uwezo wa kufanya harusi, ikiwa wewe ni Muhindi, ikiwa wewe ni mzungu, ikiwa wewe ni kabila lolote, unaweza ukaja hapa ukapata mavazi ambayo ya aina yako na ukapata harusi kama ile ambayo uko kwenu na watu wa design yako.
Vazi langu hili linamaanisha kwamba utamaduni wa Kizanzibari. Hii ni kanga ambayo nimedesign nguo na inatambulikana kwamba ni kama utamaduni.
Kitu nilichokipata hapa nitaenda kukitumia kwa mujibu wa tamaduni zinavyoenda.
Kama unavyoona na vazi letu lilivyo, automatically ukivaa Mzanzibari unavutia, unapendeza, na haswa kwa hawa watalii ambao tunao wanavutika na hizi tamaduni zetu. Kwa hiyo nadhani tunaweza kutangaza biashara zetu vizuri, hasa ukilinganisha na lengo letu tulilotuleta hapa la kufanya sherehe hii kwamba ni iwe ni destination ya ceremony za harusi kwa watu wa nchi mbalimbali ndani na nje.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeona pia miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika tamasha hili, mengi pia wameweza kuzungumza, lakini kikubwa namna gani wanaweza kuenzi au kudumisha utamaduni. Kama unavyoona ngoma ya bomu inaendelea kama kawaida, shughuli zinaendelea hapa, na kikubwa ni kuendelea kuenzi utamaduni. Hii ni Sajuki Mazingira TV na mimi ni Johnson Daba.